Ya Sabasaba. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Haya ni maonesho ya kibiashara, lakini ni maarufu sana kwa jina la maonesho ya Sabasaba. Global TV imefika hapa katika banda la GNM Cargo, moja kati ya mabanda bora kabisa, wakiwa wabobezi kabisa katika biashara ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, yani Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Huko kote wana ofisi GNM Cargo. Tutazungumza na ofisa masoko kutoka GNM Cargo, yeye atakuwa na mengi zaidi ya kuzungumza kuhusu siku ya leo. Tukianza Gerson, tunataka tuzungumzie kuna uhusiano gani kati ya kauli mbiu ya maonesho ya mwaka huu na huduma ambazo mnazitoa GNM Cargo.
GNM Cargo kama tunavyotoa huduma ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania pamoja na Uganda. Ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu ya Sabasaba ya maonyesho 45 inasema uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Sisi kama wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, tukianza na uhusiano uliopo kati ya viwanda na usafirishaji. Utakumbuka hapa nyuma kuna kipindi walisitisha mifuko hii ya plastiki. Watu wakaanzisha viwanda mbadala ambao walikuwa wanaagiza mashine zao kutoka China kuja Tanzania. Zinakuja Tanzania zinafungwa. Wale watu ambao walianzisha biashara zao za viwanda vikubwa kwa ajili ya kutengeneza mifuko walisafirisha mashine zao kupitia GNM Cargo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine sisi tulichangia kwenye hii kauli mbiu kuhakikisha viwanda vinafanyika. Lakini pia katika viwanda vidogo, kwa viwanda vidogo tunaongelea mfano watu wanaagiza mashine zao, incubators za kwa ajili ya kutotolesha vifaranga. Tunao watu wengi ambao wameagiza mashine kwa ajili ya kutotolesha vifaranga kutoka China kuja Tanzania. Tayari akishaleta mashine akazalisha mayai, ni kiwanda kidogo. Na hiyo yote kazi ya usafirishaji amefanya kampuni ya GNM Cargo. Hilo ni swala la viwanda. Lakini unafahamu ukishakuwa na kiwanda tayari unahitaji wafanyakazi. Kwa hiyo ukiwa na wafanyakazi maana yake ndio tayari umeshatoa ajira. Kwa hiyo ukitoa ajira kupitia GNM kwa kusafirisha zile mashine kubwa, kusafirisha mashine ndogo, tayari ushatoa ajira. Ukishatoa ajira maana yake unazalisha bidhaa. Ukishazalisha bidhaa, hizo bidhaa zinatakiwa ziende sokoni. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine GNM ni cheni kubwa ambayo imesababisha watu wanazalisha bidhaa, ukishazalisha bidhaa wanafanya biashara. Kwa kufanya biashara unaweza kaangalia ni kwa namna gani sasa kwamba uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu, GNM ni sehemu kubwa ya kauli mbiu ya maonyesho haya Sabasaba. Na apart from ya viwanda vile, wafanyabiashara wengi wengi sana, asilimia zaidi ya 80 wanaosafisha mizigo yao kutoka China kuja Tanzania wanatumia kampuni ya GNM kusafisha mizigo yao. Watu wengi ni mashuhuda, wanakuja hapa kwenye banda letu la Sabasaba akishuhudia kwamba sisi ni wateja wenu, sisi ni wateja wetu. Hata ukienda Kariakoo utaona lebo nyingi zinazoshusha mizigo ni GNM Cargo. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza kusema GNM Cargo na kauli mbiu ya mwaka 45 wa Sabasaba inaenda sambamba na shughuli zetu za GNM Cargo. Asante.
Kipi sasa unaweza kuzungumza kwa Watanzania ambao hawajapata nafasi ya kuijua GNM Cargo lakini pia hawajafika katika banda lenu?
Ambacho naweza kuambia sisi kama GNM Cargo kwamba licha hapa Sabasaba tutakuwepo, baada ya maonyesho tutarudi kama ofisi zetu za Kariakoo muda wote zinakuwepo. Kwa hiyo kikubwa, wasipotupata kwenye maonyesho ya Sabasaba wafike katika ofisi zetu zilizoko Kariakoo, klabu ya Simba. Klabu ya Simba, jengo la Azania Bank, tumetazamana Azania Bank ghorofa ya 3. Lakini bila kusahau, naomba nitoe tu shukrani zetu kwa watu wa Tantrade ambao wameona sisi ni wadau muhimu, tumeweza kushiriki katika maonyesho haya ya 45 ya kimataifa kama GNM, kampuni ya usafirishaji wa mizigo. Lakini kitu cha pili ambacho naweza kuwashukuru Tantrade, wameona ni sehemu ya sisi kuwa hata kama wadhamini katika maonyesho ya 45 ya Sabasaba. Kitu ambacho ni heshima kubwa kwa kampuni ya GNM kwamba sisi tumekuwa sehemu ya wadhamini kwenye maonyesho ya 45. Kwa hiyo tunasema asante sana Tantrade na tunawakaribisha wote waje wafanye biashara na kampuni ya GNM. Asante.
Na mpendwa mtazamaji wa Global TV, ulikuwa ukimsikiliza meneja masoko kutoka kampuni ya GNM Cargo. Amezungumza mambo mengi, lakini pia amewashukuru Tantrade kwa namna ambavyo wameshirikiana vizuri na kampuni hii kwenye kuyafanya maonesho haya kuwa ya tofauti zaidi, maonesho haya ya 45 ya kibiashara maarufu kama maonesho ya Sabasaba. Mimi ni Kisa Daniel, nikukumbushe sana unaweza kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania Tantrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za Tantrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.